Sisi katika jambo kubwa ambalo la kuchunga katika uhai tulionao ni wakati ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Wakati ni kitu cha thamani na ukiondoka haurudi. Anasema mshairi katika washairi, katika namna ambavyo mtu anatakiwa aishi, usiishi kaannaka lam tasma' bi akhbari man madha, usiishi kana kwamba wewe hujasikia habari za waliopita nyuma huko. Walam tara fil baqina ma yasna'u dahr, wala hujaona kwa hawa waliobaki sasa ni namna gani wakati unawafanya.
إن الحمد لله
Maana tujalie kwamba wewe hujasikia habari za hawa waliopita huko nyuma, mambo yao, umri wao ulipokwisha walikatika wote wakaondoka.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا،
Kama walikuwa ni katika watu wema, basi walitajwa kwa wema, waliokuwa ni katika waovu walitajwa kwa uovu wao.
إنه من يهده الله فلا مضل له
Sasa usiishi kana kwamba hujazisikia habari za waliopita huko nyuma.
ومن يضلل فلا هادي له.
Wala mtara fil baqina ma yasna'u dahr, na wala hujaona kwa hawa waliobaki sasa ni namna gani umri unawafanya, muda unawafanya, muda wao ukipita wanaondoka.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ametuneemesha sisi waja wake kwa neema mbalimbali, neema za dhahir na neema za batin, yeye ni zile ambazo tunaziona na zile ambazo sisi hatuzioni. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha sisi kwa neema zake mbalimbali, bali Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi katika vile ambavyo tumemuomba na hata vile ambavyo hatujamuomba, lakini kwa maslahi ya kwetu sisi waja, basi Allah subhanahu wa ta'ala akatuneemesha sisi kwa neema hizo. Wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kaffar. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ibrahim, wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu, na amekupeni nyinyi, Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni nyinyi katika kila ambacho mmemuomba. Baadhi ya salafu wakasema na vile ambavyo pia hatujamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi. Yote ni kwa maslahi yetu sisi wanadamu, ili tuvitumie hivi kwa ajili ya kujikurubisha mbele ya Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na kama mtazihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu hamwezi kuzidhibiti. Innal insana la dhalumun kafar. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye ametuneemesha sisi waja wake kwa neema mbalimbali, lakini tuzitumie kama wasila, ni kama nyenzo za kutuwezesha sisi kumwabudu Mola wetu subhanahu wa ta'ala kwa uzuri, pia iwe ni salama mbele ya Mola wetu subhanahu wa ta'ala hiyo siku ya mwisho. Akatuneemesha, akatupa mambo mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala Miongoni mwa neema kubwa ambazo ametuneemesha nazo, bali katika yale ambayo sisi hatukumuomba, ni huu wakati ambao tuko nao. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wazi ya kwamba wakati ni katika rahma yake tu juu yetu sisi waja wake. Wa min rahmatihi ja'ala lakumul layla wan nahara litaskunu fihi walitabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Na katika rahma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ja'ala lakumul layla wan nahara, akakujalieni nyinyi usiku na mchana, litaskunu fihi, ili mpate kupumzika ndani yake, walitabtaghu min fadli, na ili mtafute katika fadhila zake. Mizunguko ya kimaisha na mambo mengine yanaendelea kupitia wakati usiku na mchana, wala'allakum tashkurun, na ili mpate kumshukuru nyinyi, mumshukuru Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika neema kubwa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi ni huu wakati ambao tuko nao, na katika kuonyesha kwamba wakati ni katika neema kubwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuapia wakati katika Qur'ani zaidi ya mara moja. Ayati katika Qur'ani zimekuja nyingi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akiuapia wakati, wadhuha walfajr, na ayati zingine, wallayli idha saja. Ayati nyingi zimekuja Allah Subhanahu wa Ta'ala akiuapia wakati, kwa kuwa ndiyo mahalul hawadith, ndiyo pahala pa matukio na mambo ya wanadamu yanapita katika nyakati. Kwa hiyo katika neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha ni wakati. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuonyesha kwamba wakati ni katika jambo kubwa na sehemu kubwa ya majuto ya wanadamu watakapokuja kujuta, basi majuto yao ni katika wakati. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka pale ambapo yatakapomjia mmoja wao mauti, qala rabbi rji'un, atasema e Mola wangu nirejeshe, la'alli a'malu salihan fima tarakt, huenda mimi nikafanya mema, au ili nifanye jema, nifanye mema, fima tarakt, katika kile kipindi ambacho mimi nimeacha kufanya mema. Kwa sehemu kubwa ya majuto ya wanadamu ni katika upande wa wakati, kwa kuwa wakati ndiyo kitu chenye thamani katika maisha yao kuliko vitu vingine, wakati ambao mtu amepewa. Kwa hiyo ayati zimekuja nyingi katika Qur'ani zikithibitisha kwamba majuto ya wanadamu sehemu kubwa ni katika upande wa wakati. Mtu akapewa fursa na umri, lakini umri wake asiutumie vizuri, asiutumie katika yale mambo ambayo Mola wake anayaridhia. Basi majuto sehemu kubwa ya wanadamu ni katika upande wa wakati. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshalisema hili katika Qur'ani ya kwamba wa anibu ila rabbikum, katika suratu Zumar, rudini kwa Mola wenu, min qabli an ya'tiyakumul adhabu thumma la tunsarun, kabla haijawajia adhabu kisha msinusuriwe. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakumul adhabu baghtatan wa antum la tash'urun, yafuateni yaliyoteremshwa kwa Mola wenu kabla ya kuwajia nyinyi adhabu kwa ghafla na hali ya kuwa nyinyi hamjui. Antakula nafsi, isije ikasema nafsi siku ya mwisho, ya hasrata ala ma faradtu fi jambillah, hasara ni ya kwangu, majuto ni ya kwangu kwa yale ambayo nimezembea upande wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa wakati alipewa, muda alipewa mtu, kwa mtu asije akaja akajuta akasema ya kwamba ya hasrata, majuto ni ya kwangu, ala ma faradtu fi jambillah, kwa yale ambayo mimi nimezembea upande wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in kuntu la minas sakhirin, kwa hakika hasa nilikuwa ni katika wenye kufanya masikhara, naambiwa niutumie wakati vizuri, sielewi. Mtu atakuja kukiri mwenyewe. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema au taqula, au isije ikasema nafsi, law anna Allah hadani lakuntu minal muttaqin,
Lau Allah angeniliongoza mimi basi ningelikuwa ni katika wacha Mungu. Au taqula hina tara al'adhab, au nafsi vile vile isije ikasema wakati ambapo sasa ndio imeona adhabu, adhabu iko mbele yake hapo, nafsi isije ikasema lau anna li karra, lau ningelipata mimi muda wa kurejea tena. Lau anna li karra fa akuna min almuhsinin, lau ningelipata muda wa kurejea kisha nikawa katika watu wema, nikatengeneza pale nilipoharibu. Allah subhanahu wa ta'ala anamkatalia, anasema qad ja'atka ayati fakadhabta biha wastakbarta wa kunta minal kafirin. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia aya zetu zilikujia wewe, maonyo yalikufikia, lakini ulifanya kiburi, ukawa katika wale wenye kupinga na wenye kukufuru. Kwa hiyo sehemu kubwa ya majuto ya watu ni katika upande wa wakati, kwa kuwa wakati ndiyo kitu chenye thamani katika uhai wa mwanadamu, na wakati ukimpita mtu haurudi. Allah subhanahu wa ta'ala kuna baadhi ya mambo ameyajalia katika huu uhai kwamba mtu anaweza akayarekebisha maadamu wakati anao. Mtu alikuwa yupo katika jambo fulani, pengine mambo ya kibiashara, kisha msimu fulani mambo yakayumba. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa umri bado upo, akampa muda, akaja akarekebisha pale alipoharibu, akarudi katika hali nzuri ya kiuchumi. Lakini sio wakati ambao mtu ameumaliza, yani baada ya kuondoka, ameshaondoka sasa anataka arudi tena arekebishe alipoharibu, hilo halipo. Kwa hiyo sisi katika jambo kubwa ambalo la kuchunga katika uhai tulionao ni wakati ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Wakati ni kitu cha thamani, na ukiondoka haurudi. Anasema mshairi katika washairi, katika namna ambavyo mtu anatakiwa aishi, usiishi kaannaka lam tasma' bi akhbari man madha, usiishi kana kwamba wewe hujasikia habari za waliopita nyuma huko. Walam tara fil baqina ma yasna'u dahr, wala hujaona kwa hawa waliobaki sasa ni namna gani wakati unawafanya. Maana tujalie kwamba wewe hujasikia habari za hawa waliopita huko nyuma, mambo yao, umri wao ulipokwisha walikatika wote wakaondoka. Kama walikuwa ni katika watu wema, basi walitajwa kwa wema, waliokuwa ni katika waovu walitajwa kwa uovu wao. Sasa usiishi kana kwamba hujazisikia habari za waliopita huko nyuma. Wala mtara fil baqina ma yasna'u dahr, na wala hujaona kwa hawa waliobaki sasa ni namna gani umri unawafanya, muda unawafanya, muda wao ukipita wanaondoka. Kisha anasema fa in kunta la tadri fatilka diyaruhum, ukiwa wewe hujui basi hayo ndio majumba yao. Tazama majumba yao, kuna watu wameondoka, wameacha tu majumba yao, hakuna kitu kingine chochote ambacho hutajwa nacho. Mahaha majalu rihi ba'daka walqabr, yameangushwa tu na upepo, majumba yameporomoka, basi na wamefutwa tu na alama za makaburi. Kilichobakia kwao ni ile alama tu ya makaburi kwamba fulani kazi kwa hapa, basi hakuna kingine ambacho kimebakia kwao. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah, sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، katika aya tulizozisoma katika suratul Asr, Allah subhanahu wa ta'ala katika jumla ya sura ambazo ameuapia wakati pia ni katika suratul Asr. Wal asr, ninaapa kwa zama, ninaapa kwa wakati, wakati ambao ndiyo mahalul hawadith, sehemu ya matukio wanadamu, maisha yao na mambo, harakati zao zinapita katika huu wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala anauapia. Na ilivyo ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haapii kitu isipokuwa kuonyesha ukubwa hicho kitu. Chochote anachokiapia Allah subhanahu wa ta'ala basi huonyesha ukubwa wa kitu hicho. Kwa katika hivyo alivyoviapia ni wakati. Wal asr, ninaapa kwa wakati.
Innal insana lafi khusrin, hakika wanadamu wote, watu wote wapo katika hasara, wamo ndani ya hasara, kwa kuzingatia huu wakati ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Wanadamu wote wamo ndani ya hasara isipokuwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja mbele. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini, yani waliutumia wakati wao kwa kumwamini Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, wakaumaliza hivyo wakati wao. Waamilu salihati, na wakafanya matendo mema. Watawasau bil haqq, na wakahusiana kushikamana na haki. Watawasau bisabiri, na wakahusiana kusubiri. Watu waliosifika na sifa nne tu ndio ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewavua katika hasara. Lakini baki ya watu wote Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal insana lafi khusrin, hakika watu wote wapo ndani ya hasara, kwa kuwa muda waliopewa kama wakiutumia katika yale ambayo Mola wao anayaridhia, yani walimwamini Mola wao kisha hawakutosheka na imani tu, wakafanya na matendo mema, bali wakahusiana kushikamana na haki, bali wakahusiana kusubiri. Hawa walioshikamana na sifa hizi nne ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amewavua katika hasara. Kwa sura hii baadhi ya wanawachuoni wakasema lau tadabbaraha almuslimun, lau wangelizingatia sura hii Waislamu, lakafatuhum, ingeliwatosheleza. Katika hao ni al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala aliposema lau ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafatuhum, lau Allah Subhanahu wa Ta'ala asingeteremsha hoja nyingine yoyote, hoja yoyote isingeteremka kwa wanadamu isipokuwa sura hii, ingeliwatosheleza katika kumwamini Mola wao na kuhimizana katika jambo la imani, kuhusiana katika jambo la haki, katika mambo ya sababu, ingeliwatosheleza sura hii, kwa kuwa ni sura kubwa. Ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja zile sababu za watu kufaulu mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, na kinyume na sifa hizi ndiyo sifa za kuangamia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waliofaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao wameamini, waliutumia wakati wao kumwamini Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa imani inakusanya mambo sita: kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio la kwanza, na kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kunakusanya kuamini uwepo wake, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo, bali kuamini rububia yake, kwamba yeye ndo anaendesha mambo, bali kuamini ya kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anayestahili kuabudiwa, bali kuamini majina yake na sifa zake. Huyu ndo ataambua amemwamini Allah. Bali kuamini malaika zake, kuamini vitabu vyake, kuamini mitume wake, kuiamini siku ya mwisho, kuamini qadar. Huyu ndo atambua ameamini, akusanye mambo haya. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema waamilu salihat, na wakafanya matendo mema. Tendo liitwe jema na limnufaishe mtu mbele ya Mola wake, basi lazima likusanye mambo mawili: al-ikhlasu lillah, lazima tendo hilo liwe limefanywa kwa kumkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada anayoifanya mtu awe amemkusudia Mola wake. La pili, awe amemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyofunza. Ndio tendo hilo linaitwa tendo jema, litamnufaisha mtu mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika watawasau bil haqq, wakahusiana kushikamana na haki, wakawa wanalinganiana wao wenyewe kwa wenyewe. Fulani amezembea katika mambo ya ibada, basi ananasihiwa. Wakahusiana wao wenyewe kushikamana na haki ambayo ni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watawasau bisabri, wakahusiana kufanya subra. Kwa hiyo aliyeepukana hizi sifa nne, basi yeye ndio amekula hasara mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama. Na hiyo ndio hasara ya kweli. Kwa hakika waliokula hasara ya kweli kabisa, alladhina khasiru anfusahum, ni wale ambao wamekula hasara za nafsi zao wenyewe, wa ahlihim, na hasara za familia zao, yawm alqiyama, siku ya kiyama. Kwa maana kwamba mtu akaondoka yeye mwenyewe hana haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja, wala familia yake haikuwa hivyo.
Kwa hiyo huu muda ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi ni wa kuutumia katika yale ambayo yatatunufaisha mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Muda ni kitu cha thamani, tunaweza tukautumia vizuri ukatunufaisha. Lakini vile vile muda mtu anaweza akautumia vibaya, alafu ikawa ni maangamivu mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuutumie vizuri muda wetu. Muda ni mfupi, lakini kama mtu atautumia vizuri, akakaa akamjua Mola wake na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anakitaka kwako wewe, ukautumia muda wako vizuri. Maana kuna watu wanautumia muda wao ovyo, wakaona muda ni kitu rahisi, akaumaliza muda wake katika mambo ambayo hayana maslahi mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu ambacho kitakuwa na maslahi mbele ya Mola wake kwamba kitu hicho kitamnufaisha. Anaumaliza muda ambao ni kitu cha thamani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametaja majuto ya wanadamu sehemu kubwa ni kupitia muda wao. Lakini kuna mtu hajali muda wake yeye anaumaliza katika mambo gani. Kwa hiyo muda huu mfupi ukiutumia vizuri, ukamjua Mola wako, ukamsoma Mola wako na yale ambayo anayataka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe, basi utakunufaisha muda huu hata kama ni mfupi, utakunufaisha mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo kwa kinyume chake, hata kama muda ni mfupi, lakini maadamu uliutumia ovyo, wewe ulikuwa ni harakati za kimaisha, lakini upande wa Mola wako huku wala hutizami. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema antaqula nafsi, sije mwisho wa siku nafsi ikasema ya hasrata, hasara ni ya kwangu mimi, ala ma faradtu fi jambillah, kwa yale ambayo nimeyazembea upande wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa muda ulikuwa nao, nafasi ulikuwa uko nayo ya kumjua Mola wako na kuyafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayataka kwako wewe, lakini tu mambo ya kimaisha yaliingia kati hapo, kayatanguliza hayo. Kwa na saa zangu, tutumieni muda wetu vizuri. Muda ni kitu cha thamani, muda ni kitu ghali, na ukiondoka haurudi. Na sisi tunashuhudia hilo kwa hawa ambao waliondoka. Mtu akishaondoka basi hakuna tena kurudi isipokuwa kiyama. Sasa utumie huu muda mfupi vizuri. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قم الصلاة.